Kwa tunachokiona Yanga sasa hivi ni kama upepo fulani tu wa mvurugano wa saikolojia, ni watu ushachanganya. Yaani unajua ile kwamba timu ina perform vibaya, mashabiki hawajazoea, lazima waongee, viongozi hawajazoea kukutana na critics ambazo timu inafanya vibaya, kwa hiyo wanakutana na critics mpya. Wenyewe walikuwa wameshazoea kutetea, bwana tumeshinda leo, tunakutana kesho, lakini sasa hivi timu haifanyi vizuri, kwa hiyo inabidi wawe na mfumo mwingine wa kuwatuliza mashabiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu ni upepo wa muda tu, kwa sababu tunaenda kwenye game 4 hizo mfululizo, tutashinda zote naamini.
Na wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao timu inapofanya vibaya huwa unawalaumu viongozi?
Hapana. Mimi huwa naangalia vitu vingi. Kama mwanzoni nilisema sasa hivi timu ina individualism, na kweli watu wengi wameanza kuzungumza kwamba timu ina umimi, ukadenge na mpira. Ile na yenyewe ndio inatukosti sana. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo wanaviongea. Kiongozi akijibu vibaya lazima nitasema kiongozi hapa amekosea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika uongozi, kuna kukosea, kupatia. Kwa hivyo, yeah.
Kwa nature ya kundi sasa jinsi lilivyo, unaamini Young Africans ana nafasi ya kwenda robo finali?
Yeah, wakishinda game zote fresh. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu huwezi jua kesho yako. Kwa hiyo naamini imani nilionayo kwa sababu ki numbers Yanga bado ana nafasi. Kwa hiyo naamini anaweza akapita.